Dakika 270 mpaka sasa zimeweza kutimia. Mnyama Simba Sports Club hajaweza kutikisa nyavu mpaka hivi sasa, na akiwa na mastreka wake Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kocha mkuu wa Simba Sports Club amesema kuwa hili ni tatizo upande wake. Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Ikumbukwe kuwa hii leo ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, Namungo Football Club dhidi ya Simba Sports Club. Mengi katika hayo, ungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa mastaa sita Simba watemwa, na habari picha ikimuonesha Bernard Morrison, Lali Bwalya, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Meddie Kagere. Na habari nyingine inasema kuwa Mayele aiteka Kigoma. Na habari kubwa zaidi katika gazeti la Sport Extra inasema kuwa imeisha hiyo, milioni 200 za mbakisha Mwamnyeto Yanga apewa miaka 2. Na habari nyingine inasema kuwa kocha Yanga afunga mjadala wa Mayele Inonga. Wakivaa Namungo leo, Yanga Simba Sports Club zaipa TFF mamilioni. Na habari nyingine inasema kuwa wakivaa Namungo leo, Pablo akubali Yanga bingwa. Na gazeti la Jamhuri lina habari kubwa zaidi inayosema kuwa Simba wanakaba hadi kimvuri, na habari picha ikimuonesha beki kisiki wa Simba Sports Club Enoch Inonga Baka, wao wanamuita Varane, akiwa anamdhibiti Fiston Kalala Mayele. Na habari nyingine inapatikana gazeti la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa usambazaji maji mkoani Pwani unavyoshika kasi. Na habari nyingine inasema kuwa Cristiano Ronaldo arudi Real Madrid. Hili ni swali linaulizwa kuwa Cristiano Ronaldo arudi Real Madrid. Na habari nyingine inasema kuwa mashabiki waziponza Simba na Yanga. Bocco Meddie Kagere Mugalu wamuumiza kichwa Pablo kuipima safu yake ya ushambuliaji leo dhidi ya Namungo Football Club. Barcelona yataka kumsajili Alonso wa Chelsea. Na gazeti la Wamachinga habari kubwa inasema kuwa Simba walivyowasili Mtwara, safari kuifuata Namungo Football Club. Kocha Nabi apania ubingwa, azuia bata ndani ya kikosi cha Yanga. Na gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa zaidi inasema kuwa ligi kuu kuendelea leo, Namungo Football Club yamkaribisha mnyama Ilulu. Ahmed Ali asema watavuta pumzi ya moto. TPLB yazitoza faini Yanga Simba. Na gazeti la Uhuru linasema kuwa Namungo Simba ubabe ubabe tu. Na habari nyingine inasema under 17 yaanza kujipanga kuing'oa Cameroon. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa Simba yaikabili Namungo, Simba Yanga zashushiwa rungu, Biashara United yabanwa nyumbani. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Morrison safi, Simba VC Namungo leo, Yanga Ruvu Shooting mechi ya pointi rekodi. Gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Simba Namungo mechi ya kibabe leo Ilulu, Kanute out Morrison ndani. TPLB ya viadhibu Yanga na Simba. Gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa mmemsikia Nabi atoa maelezo makali kwa mastaa Yanga, mechi kubwa, rekodi za kibabe Simba. Julio tulieni mtaona. Na habari picha ikionyesha wachezaji wa Namungo Football Club pamoja na wachezaji wa Simba Sports Club, ikimuonesha Mulinga wao wanamuita Papandama, akati upande wa Simba Sports Club ikimuonesha Enoch Inonga Baka. Konde Boy atema noti Kenya. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hizo ni baadhi ya habari ambazo zinapatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kwa habari zaidi usikose kupata nakala ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.